Yes, bwana mambo vipi? Jina langu mimi naitwa Dekobi na hii ni Kiswahili TV, tunatokea Arusha, makao makuu ya HP HOP. Bwana, leo nimesogea kipande fulani kinachoitwa Thug Truth, na unaowatazama ni moja ya watu ambao pia tumekuwa tunawaona sana katika hip hop ya Arusha kwenye vidinge mbalimbali vya mziki. Niko na Boogie Bang pamoja na kijana wake. Kumbuka tu hao majamaa bana, kesho kutwa tarehe 28 wana show yao ambayo inaenda kwa jina la Pama Crew. Sasa tupo naye hapa kujua utaratibu, show itakuwa ni saa ngapi, lakini pia kwa wasanii wote ambao ingependa kushiriki utaratibu ukoje. Kikubwa zaidi tungependa kufahamu pia kilinge chao Pama Crew Connected ina malengo gani kwa vijana ambao tunaona wanajitafuta kwenye mziki wa Arusha. Boogie Bang, mambo vipi?
Hamna kuereka mwanda yetu.
Imetulia?
Imetulia sana.
Leo nimewaibukia Thug Truth. Mambo yanaendaje hapa Thug Truth?
Mambo yanaenda vizuri sana. Karibu sana.
Mwanangu wa Udan Gang, vipi mzee?
Hamna takwiri baba.
Imetulia?
Hip hop sana.
Kwa mtu ambaye leo ndo anakuona kwa mara ya kwanza kabisa, tukumbushe majina yako. Tunajua crew yenu ile ni Udan Gang.
Mi hapa hivi wananitambua kama mzee mmoja Kida Rhymes Kidaranga.
Kida Rhymes. Sasa nyinyi ni watu wa hip hop pia tumewashuhudia sana kwenye kilinge chenu kile mkiwa mnatisha. Sasa kabla hatujaongelea kidogo show itakuwa saa ngapi, utaratibu ukoje, tukiwashe kidogo, nyewe si watu wa mistari aisee. Boogie Bang.
Eyo eyo.
Inakuwa ni aje?
Hamna kwere soja yetu. Zilivuma, mawimbi yakapiga, matetemeko akatingisha, wakajaribu kutuyumbisha, misingi kuipindisha, kambi kasabaratishwa, wengi wakakimbia kuifata miungu mingine na kuitumikia, wachache tukasimama tukazidi kujipanga, jeshi kuliboresha, tukaongeza spidi ya kazi, tizi na ibada, wakajaribu kutunyamazisha, bendera yetu kuishusha, harakati zetu kuzistopisha. Mungu ni mwema, ikashindikana. Tukafanya kazi usiku na mchana, mambo yote tulifanya, manunguniko wala malalamiko. Wengi wamekimbia, wengi wamekimbia, wachache tuliosalia ni ndugu zetu kurejea, kurejea misingi na nguzo zilolegea.
Hatari sana.
Machaliwa pole ndo machaliwa ndole, machaliwa lokole na machaliwa sore wako machaliwa chali, machali shushushu wake za maaskari waga wanajikubali, machaliwa sheri watu wa sheri sheria, hata wavunje kweli waga wanywagi bia. Kuna machali marili kama mopali wako machali ma fake like dontiri wapi chingili watu wataki zako story bana wechali wako machali waoga machaliwa machaliwa safi na wachafu kuoga sindo machaliwa chuga machali maniga kwa machaliwa kuiga pa tuna pull the trigger man.
Sana Boogie Bang. Kwa nini Pama Crew? Mwanzoni kabisa tuliona ilikuwa inaenda kwa jina la Karakana.
Mwanzoni ilikuwa ni Pama.
Lakini sasa hivi tunaona Pama Crew, ile Karakana imeenda wapi?
Ilianza na Pama. Ilivyoanza na Pama tukaenda tukaja tukatulia kwanza, kutokana na kuna mambo mambo iliingiliana. Baada ya hapo kuna show ikawa inaitwa Karakana. Tukabonga na machali zetu, walikuwa wanafanyia show yao kule Ngusero. Wakasema pale kiwanja yao pale walipokuwa wanafanyia show kuna mambo mambo ilitokea na uongozi wa mtaa. Kwa hiyo tukaambia hamna kwere show tunaweza tukaifanyia hapa sasa hii kiwanja yetu ya Pama.
Ndio mkaunganisha majina ikawa Pama pamoja na Karakana.
Karakana, lakini ikaenda kwa jina la Karakana.
Okay.
Ndio, ndio.
Sasa hivi imebaki Pama peke yake. Ile Karakana imeenda wapi?
Karakana pia kuna harakati ambazo zilitokea pale hivi, watu wakavutana vutana Karakana, tukaona wakajitenga na harakati yao. Si tukaendeleza Pama yetu.
Lengo la Pama Crew Connected ni lipi? Ni kwa nini mlianzisha?
Pama Crew tulianzisha kutokana na tuliamua kuwaunganisha vijana, ndio maana tukaita Pama Crew Connected. Siku za Jumapili wanakutana sehemu moja wanaonyesha vipaji. Ndio maana tukaamua kuunda kitu kama hicho.
Mwanzoni kabisa, ni kwa nini mlianzisha? Najua lengo ni kuwasapoti vijana, lakini kwa nini? Kwa sababu tunakumbuka kulikuwa kuna hii ni kama open mic ya pili kuanzishwa Arusha. Baada ya ile SUA, nyie ni ma legend wengine.
Ni kweli ilianza SUA. Tukienda kwenye show malalamiko yalikuwa mengi, yani ma MC wanabaniwa mic. Kwa sasa tukaamua kuanzisha hii Pama Crew Connected mwaka 2013. Tukazindua show ya kwanza 2013. Na malengo yetu ndio hivyo nilivyokuambia, ilikuwa ni kukutanisha vijana sehemu moja, makru wanakutana, wa vijana wanaonyesha vipaji. Kulikuwepo kuna mabraza pia walikuwa na support ya harakati. Pama ilikuwa ina timu ya mpira, tulishinda mbuzi siku ya kumla ule mbuzi ndo tukazindua show ya kwanza. Kitu kama hicho.
Pama Crew Connected, hichi kilinge mpaka sasa tunaweza tukasema kimewasaidia wasanii gani pengine labda kutoka au kupiga hatua, kujulikana kidogo na mtaa, kwa sababu inaweza hatua isiwe kubwa sana, lakini wanasema bila kupiga hatua ya kwanza basi huwezi kuifikia hata ile ya pili.
Sawa sawa. Si Pama imesaidia sana maniga wengi kujulikana hata mtaani, aje akipita fulani. Kwa sababu hapo hivi ndo watu wengi walikuwa wanakusanyika kutoka mitaa mbalimbali. Kwa hiyo yani watu wengi wamejulikana kupitia Pama. Ndo kitu ambacho kilisaidia ma MC wakajulikana. Ma MC wengi walikuwa wanachana lakini watu hawajui, lakini ile show yetu hii hapa ilikuwa watu si wanatoka mitaa mbalimbali.
Ni kwa nini nyie mnadili zaidi na wasanii wanaofanya hip hop, lakini tukijaribu kuangalia Arusha siku hizi imebadilika, kuna wasanii wanaimba singeli, bongo flavor. Ni kwa nini mlilenga tu upande wa wasanii wanaofanya mziki wa kufokafoka?
Ni mziki ambao tunaufili, alafu na ndo mziki hata ambao sisi wenyewe tunaufanya huu mziki. Ndo maana tulilenga kwenye hip hop.
Kwa msanii yeyote ambaye afanye hip hop kwenye jukwaa lenu hapati nafasi?
Hapati nafasi.
Hamjawaza pengine huko mbeleni labda kuangalia upande wa pili mnawasapotije pia wadogo zenu ambao wana hivyo vipaji?
Vipaji vya kuimba au vya hip hop?
Bongo Flava.
Watatafuta sehemu nyingine ya kufanyia hiyo harakati yao.
Inabidi watafute sehemu nyingine.
Sehemu nyingine. Lakini kwa Pama ni hip hop.
Bana, fresh sana. Pama ina mchango yoyote katika kukuza utamaduni wa hip hop wa Arusha? Kwa sababu tunajua Arusha ni moja ya sehemu ambayo panasifika zaidi watu kuishi kwa kutumia utamaduni wa hip hop. Je, kwenye ule utamaduni wa hip hop wa Arusha, Pama ina mchango wowote?
Pama ndio ina mchango mkubwa sana kukuza ile tamaduni wa hip hop. Sababu sisi tumekazaga tu na hip hop mwanzo mwisho, tofauti na ukienda kwenye show zingine ambazo zinafanyika hapa Arusha. Wanaandaa show za hip hop, lakini ukienda hamna misingi yote ya hip hop. Ukitaka kujionea fuatilia, nenda kwenye mashow ambazo zinaandaliwa hapa Arusha. Utaona ni watu wanaandaa show ya hip hop lakini misingi inavunjwa.
Watu wengi wakiona vijana wamekusanyika wanafanya mziki wa hip hop, wana rap kama mnavyofanya Kilinge, watu wengi wanachukulia ni uhuni, wanakuwa na mitazamo tofauti. Boogie Bang, wewe kama pia mtu ambao umekuwa na support sana Machali, una mtazamo gani au una lipi la kuambia watu wenye mawazo kama haya?
Najua mawazo, kila mtu anatakiwa awe na mawazo yake, na ni ngumu sana kumbadilisha mtu mawazo. Yaani we kama unawaza hii ni aje ni ya kiuni, we endelea kuwaza hivyo hivyo, mimi siwezi kukubadilisha, lakini kuna siku utakuja kujionea mwenyewe, utaona hivi wale si ndo wale jamaa walikuwa wanakusanyikaga pale. Na hii kitu tulikuwa tunaona ni uhuni. Kwa pia hata yani Mungu pia anakujaga kuwaonyesha wale watu wenye mawazo ambayo hayajakaza.
Vitu kama hivyo.
Tarehe 28 itakuwa ni siku ya Jumapili. Pama imekuwa inafanyika kila juma ya mwisho ya mwezi. Sasa mmejipangaje kuhakikisha kuwa show ya Jumapili tarehe 28 itakuwa show tofauti zaidi?
Tumejipanga vizuri nikiwa na kamanda wangu hapa Captain Kidaranga. Tuko vizuri, afu kuna Tangleb hapo. Tumejipanga vizuri, maandalizi yako vizuri. Tunawakaribisha watu wote waje wajionee hip hop misingi. Tunawakaribisha watu wa mitaa yote.
Mmeweka utaratibu gani kuhakikisha show itakuwa tofauti na ile iliyopita au show zingine za nyuma?
Tumeweka utaratibu tu, taratibu sometimes inakuwaga ni siri.
Okay. Siri za jeshi
Siri za jeshi.
nakubali sana.
Arifu.
Okay, sasa hatujaona msanii yoyote kutoka Pama Crew Connected ametoka kimziki kabisa. Yaani ndio Machali, Udan Gang pamoja na wengine wamepata nafasi kupitia Pama na watu wengi wamewafahamu wengi wengi, lakini hatujaona Udan Gang imetuletea mtu fulani ambaye huyu bana ni kama Yankila fulani au huyu ni kama Motra fulani hivi. Mmeweka michakato gani kuhakikisha kuwa hivi vichwa ambavyo mmevipika Pama Crew Connected tunavifikisha kwenye kilele, kwenye piki ile ambayo sasa nenda zako basi uko freshi, wasiishie tu kurapu mitaani, lakini tunaona tunataka tuwaone wakiperform kwenye stage kubwa, nyimbo zao zikiwa zinapigwa kwenye station kubwa za television na radio, lakini pia wanakuwa ni wasanii ambao wamefika mbali sasa.
Mikakati iko na kutokana na nguvu pia ya kifedha tumeanza na udani. Mikakati iko mingi, lakini tunaenda hatua kwa hatua. Tumeanza na udani kutokana na nguvu ambayo tuko nayo. Hatujataka kwenda na kundi kubwa alafu mwisho wa siku tunakuja kulemewa.
Kwa tutarajie Udan Gang kuwaona mbali.
Udani inaenda mbali. Sasa hivi tu kwanza kuna utofauti, hata ukiangalia tu namba hapo YouTube tofauti hata na machali yote underground yote hapa Arusha, namba zao ziko juu. Kwa hiyo yani tuko kwenye hatua nzuri.
Boogie Bang, nikiwa namaliza na wewe kidogo niongee na Kila pale mwanangu wa Udan Gang. Arusha sasa, we ni dingi, we ni faza, we ni braza. Miziki hapa unaiongeleaje pia? Nyimbo gani unazisikiliza sana?
Underground yote karibia na wasikiliza. Underground wanaofanya hip hop kwa hapa Arusha wote na wasikiliza. Napenda kusikiliza hip hop, afu napenda kumsikiliza mtu kabla sijaanza niaje, lazima nimsikilize kwanza. Siwezi nikaambiwa tu labda fulani yuko hivi, lazima nimsikilize kwanza na mimi.
Boogie Bang anasikiliza ma underground tu.
Ndio. Masuperstar siwasikilizi kwa sababu hata idea zao hazijakaza.
Kitu gani unazingua labda mpaka unasema mimi Boogie Bang nabaki na underground kwa sababu idea zao ni kali, lakini kwa masuperstar idea zao hazijakaza, wanakosea wapi? Boogie Bang tuambie.
Wanajisahau.
Kufanyaje?
Yaani ukiangalia hata hizi crew za Arusha za kitambo, idea ambazo walikuwa wanazifanya ilikuwa ni hatari, ambayo ndo zilitujaza sumu na sisi kufanya harakati. Lakini ukija kwa sasa hivi imekuja kuwa tofauti. Kwa ndo maana nimeamua kudili na underground, kuwasikiliza underground. Underground wana mashairi makali sana, sema tu ndo hivyo media zetu hazisapoti, huwezi kuwasikia. Lakini ni watu ambao ukisikiliza unapata knowledge. Kama media zimeingiza misi fulani yani.
Boogie Bang, ni kitu gani kinakukeraga sana kwenye mziki wa Arusha? Hata siku moja ukakutana na wasanii utawachana bana, ile pale mnazinguaga, alafu mimi uwaga siwafagiliagi kabisa kwenye ile issue.
Mimi kwa kero, unajua mimi mwenyewe napenda kukerwa. Unajua kwenye kero pia unajifunza kitu. Kwa mimi sijaona kero ambayo inanikera sana kwenye mziki wa Arusha.
Unawashauri nini mabraza sasa wakaze, wasiendelee kulegeza ili angalau basi Boogie Bang awe anazingatia ngoma zao?
Mimi mabraza siwezi kuwashauri kitu kwa sababu kitu kingine kwanza wanaleta ujuaji wao, wana ujuaji mwingi sana. Kwa hiyo ukishaona pia mtu ana ujuaji mwingi, inabidi umwache tu aende na safari ya. Mimi siwezi kuwashauri kitu. Waendelee tu na safari yao na watakia kila la heri.
Mwanangu Kida Rhymes, bana, nimepiga story na Boogie Bang. Bana, ni moja ya mshikaji ambaye amesema kuwa kwa sasa ameanza na nyie Udani Gang kuhakikisha anawashika mkono na mnafika mbali. Kwenye YouTube yenu namba kama Boogie alivyosema sio mbaya, watu wanatazama kazi zenu. Ni tofauti sana na crew zingine, nyie mnaweza mkaa namba moja. Mnafanikiwa wapi? Ni kitu gani mlikigundua mkikifanya kitawashawishi watu kuwazingatia zaidi nyie kuliko wengine?
Yaani cha kwanza kabisa ambao Udani Gang ni tofauti na makru mengine, sisi hatuimbi maisha ya kuigiza, yani sisi tunaimba maisha yetu ambayo tunaishi kila siku. Yaani hata ukisikiliza track za Udani ni track ambazo zinawagusa watoto wa mitaani, na watoto wa mitaani wao wenyewe unajua wako wangapi? Wako wengi sana. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinatutofautisha na wengine. Wengine wanaweza yani asilimia kubwa ya wasanii wa Arusha wanaimba maisha ambayo hawajawahi kuyaishi. Sio, unanielewa? Mtu anakuambia nitakupiga gani na ana gani. Hivyo, lakini ukisikia tu track za Udani Gang huko iko kitaxi style gani? Yani kuna fikra fulani inakujia kwenye kichwa, yani kwa wale wazee ambao wameshadandiwaga na vitex na kuaga ni usipime. Ukisikia sio mambo imeharibika, kazi ya bike, machali mbalimbali. Yani mimi naona kama ni idea ndo zinatofautisha na watu wengine. Yep.
Okay, kesho kutwa kutakuwa na Pama Crew tarehe 28. Unaongeleaje show ikiwa wewe ni moja ya mtu ambaye ni wa karibu na Boogie Bang, mnaweka mipango mingi na kuhakikisha kuwa mnaupigisha hatua mziki wenu?
Show ya kesho kutwa itakuwa ni show ya tofauti kuliko show zote kwa sababu kuna surprise kubwa sana ipo pale kwa member ambao waga wanahudhuria show. Na nadhani wakifika tu kwenye hiyo show siku hiyo wakakaa kwa kutulia, mambo mazuri watazidi kujionea. Yep.
Basi kwa mujibu wa Boogie Bang, una lipi la kumwambia pengine labda aendelee kuwasupport na kuwashika mkono kama anavyofanya?
Yani ni kumhakikishia tu jomba hapa misingi imezingatiwa, yani misingi iko rada. Si tumekazia na tunaendelea kuwakazia. Bado mavitu makali yako studio, watu wataenjoy. Kuna mavideo ambayo tumesha shoot, yani swala tu la kupress, yani ziingie duniani.
Na Boogie si atakage masuala za kulegeza misingi.
Hivyo ndo maana nasema misingi hapa imezingatiwa yani. Yep.
Mtu anawapataje akitaka kuwafollow kwenye peji zenu?
Sisi tunapatikana mitandao yote ya kijamii, YouTube unaandika tu Udani Gang, pale TikTok unaandika Udani Gang. Pia kuna ma MC wa Udani Gang unaweza kuwatafuta mmoja mmoja. Kuna mimi Kida Rhymes, kuna Backshot, kuna Buru Udani. Yeah.
Boogie Bang, tumalize sasa. Kwa mtu yote ambaye angependa kusapoti show yenu, kuishika mkono, kuwekeza chochote, kuweka nguvu kwa pale ulipoanzia wewe, aongeze nguvu na ili jambo liendelee kuwa kubwa. Lengo likiwa ni kuwasapoti wasanii wetu ambao ni wasanii wa kesho, kuendeleza utamaduni wa hip hop. Boogie, una lipi la kumwambia?
Tunawakaribisha. Tunawakaribisha.
Kama ni mawasiliano anawatafutaje?
Mawasiliano ni 076 0765 63 57 07. Tunakaa tutaongea, Tutaweka mipango sawa.
Kesho kutwa show itaanza saa ngapi?
Saa 7.
Saa 7 mchana.
Ndio, ndio.
Bana Bugi, mimi nashukuru sana kwa time yako pamoja na mwanangu. Tuonane kwenye show.
Yep.
Asi tunawakaribisha sana.
Zuka.
Sawa sawa, karibuni sana toka watu wote wa pande zote, rika zote. Kidaranga.
Yeah, cheke na hii ni kwa manigas wete masela masela wengine jela Bab G msela feki ya kibana biti, si tunapita kapela, si tunaishi kisela na Boogie Bang msela, watu wanasaka hela, piga kazi, acha kolea kolea, usituletee usela mavi, msela wa kiduanzi, msela unavunja nazi, msela hutaki kazi, una mabizi au jambazi. Wako masela umetupakia na bleach, tulowaona masela ndo walotuletea usnitch, natoa siri za ndichi kwa masela, umekuwa kama mabich basi wavae madera. Wako masela una tabia za kiwich, kati awa masela wezi jua which is which, tukipata tapinch na wakera na weta marafiki si tunawaita masela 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 wengine baso atakufuatilia, unamfundisha kazi sana jikuta engineer, msela anavimba kichwa ukimsifia, au ndo masela waoga kwenye vita wanakimbia, masela wa majambia, msela hajatoka lakini anatuvimbia, masela anawakatia, masela wengine wa shamba utakuta wanamkimbilia. Cheke rap yao Kidaranga.
Jia Bugpenga, linda fikra na kile ulicho nacho, usipokee mawazo na misimamo ya kichoko akili yako ya kina ndo kitabu cha maisha yako. Simama kila uangukapo, pambana na vikwazo. Kila mtu ana uwezo na uhuru wa mawazo. Jifunze kutumia changamoto kuwa hamasa, kuongeza juhudi zaidi. Usiingize miss, changamoto zinatuimarisha, tamaa zinatufelisha, kichapo cha maisha kinatukumbusha tusikae kizembe. Jipange, chukua hatua za kivitendo ili kufikia malengo na ndoto ulionao. Sote tutaenda nao. Kuna wengine hawana hamasa tulionao, viwango vyao vya kujiamini viko chini. Inahitaji umakini, imani iliyokaza na vitendo, misingi imara na misimamo. Chapa kazi, funga mdomo. Life ni mapambano, tukikaza tunaweza kuwaza mambo makubwa na kutekeleza.
Yeah, funga mdomo.
Jia jia.